Hello guys, mko salama? Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Let's Talk. Kama kawaida, tuko hapa kwa ajili ya kufunzana mambo ya afya na mambo ya kijamii. Kama we ni mgeni karibu, kama we ni mwenyeji karibu tena. Please please, watu wangu, naomba msisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Bonyeza hilo neno lililoandikwa hapo chini subscribe jekundu, kisha ugonge kengele ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapoposti tuweze kupata mafunzo. Karibuni sana sana watu wangu. Leo nipo na Bibi Experience Ngelima, naibu katibu mkoa wa Geita SMAUJATA, lakini pia ni katibu SMAUJATA halmashauri ya Geita. Na leo ni mara ya pili tumemrudisha. Niliahidi kuna siku pia tutamrudisha. Mara ya kwanza alikuja hapa kutufundisha elimu kuhusu ukatili, lakini pia leo nimemrudisha aweze kuja kutufundisha kitu kingine. Kikubwa ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kufundishana, kukumbushana, kuelimishana mambo ya afya na mambo ambayo yanatuzunguka katika jamii yetu. Leo nataka tuongelee malezi ya mtoto. Kwa nini nataka tuongelee malezi ya mtoto? Ni kwa sababu jamii yetu ya sasa hivi wazazi tumekuwa busy sana. Wazazi tumekuwa tuna mambo mengi sana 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 kuliko ambavyo tunazania. Watoto unakuta wanalelewa na watu wengine. Mtoto ana wazazi kama watatu. Ana dada wa kazi nyumbani, ana mwalimu shuleni, ana mzazi kama mzazi. Na mzazi mwenyewe haplay part yake kama inavyotakiwa. So niko hapa nataka tukumbushane. Mimi mwenyewe nimo ndani yao. Sio kwamba sipo. Nataka tukumbushane jamani, tukumbushane jinsi ya kulea watoto wetu wakue katika maadili, kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Na ukichelewa kumkunje sasa hata kuja tena kukunjika huko utu uzimani. Ndio maana nataka tukumbushane kwenye swala la malezi. Karibu sana my dear.
Asante sana, asante.
Ndio.
Tuzungumzie malezi.
Asante sana. Kwa kuanza kabisa nataka utuambie nini maana ya malezi kwa mtoto.
Asante. Maana ya malezi ni mchakato wa kumwandaa mtoto kuelekea utu uzima ili aweze kukabiliana na masuala ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na masuala ya kielimu.
Sasa.
Mtoto ndo anavyoandaliwa hapo, na mtoto tunasema malezi yanaanzia tangu tu mimba inavyotungwa. Mtoto pale ndo tunahesabu kwamba malezi yanaanzia hapo. The way mzazi atakavyokuwa akiishi na huyo mtoto, na huenda huyo mtoto anaweza akaja akakuwa hivyo, kwa sababu tunaangalia kwamba mtoto anavyotungwa tu mimba pale, tunasema mtoto awe na lishe, afya, ajaliwe, yani kila kitu. Kwa hiyo tunavyoangalia malezi, hata masuala ya kiimani, masuala ya kiimani yanaingiana sana katika malezi tu pale mtoto anavyoanza kukua na tangu akiwa tumboni.
Yeah.
Yes. Yeah.
Asante. Na kuna aina ngapi za malezi? Nimekusikia hapo umesema kuanzia tumboni. Sijajua sasa tumboni tunamleaje, lakini utatuelekeza tunaanza kumleaje huko tumboni mtu ambaye hatumjui. Lakini hata hivyo pia mtoto akiwa tumboni bado haujui utamtoa nani. Kwa hivyo utatuelezea kwamba tunaanzia wapi. Naomba uniambie aina za malezi. Kuna aina ngapi za malezi?
Kuna aina nne za malezi. Malezi aina ya kwanza tuseme ni malezi ya kimabavu. Haya ni malezi ambayo unakuta mzazi kwenye jamii, yani tuseme yeye ndo nimesema kila kitu, nimesema. Yani mtoto hana ile hatua ya kusema kwamba asikilizwe. Yani chochote atakachokisema mzazi ndicho kitakacho. Nimesema kuanzia sasa hivi tunakula maharage, ipo hivyo. Yani lazima, kwa sababu mtoto huna nani ya kuhoji na hauna nani ya kusema kwa nini imekuwa hivi. Aina nyingine ya malezi tunasema ni wanaita ni kama control, yani ambayo mtoto unamcontrol tu, yani yeye yupo kisheria na ana haki ya kuongea kitu, wakasikilizwa, mkaweka chini, mkayaongea. Hiyo ni aina ya pili ya malezi. Kuna aina ya tatu ya malezi ambayo tunasema ni permissive, ambayo ni aina ambayo mzazi yani amemruhusu kufanya chochote kile. Aje saa 8 za usiku ni sawa, aje saa 6 za usiku ni sawa, aje saa 10 za usiku ni sawa. Hiyo ni aina ya malezi ambayo tuko nayo. Kuna nyingine inaitwa aina ya malezi ambayo ni negative, ni aina ya kutelekezwa. Mtoto tangu anazaliwa mpaka anakuwa hamjui baba, baba hajui mtoto anaishije, baba hajui mtoto analalaje, baba hajui mtoto anakaaje. Nayo ni aina ya malezi. Hizo ni aina ambayo tunazoziona kwenye jamii, na kwenye jamii tuko tuna nani nazo.
Sawa sawa. Nafikiri hiyo ya kwanza ile ya kwamba nimesema tunakula ugali, hiyo ni ya enzi zetu. Lakini hiyo ya pili ya kwamba mzazi tukae tuzungumze sasa, hujanilipia ada kwa sababu gani? Hiyo ni ya watoto wa siku hizi. Watoto wa siku hizi Wana naniliu sana eti?
Ni wachache. Bado tu, yani tunaweza tukasema, lakini bado tunaweza tukasema ni sasa hivi, lakini ni baadhi ya wazazi ambao wanaelewa nani, lakini kuna baadhi wengine mpaka sasa hivi ni mabavu kwa kwenda mbele. Yani nimesema utaolewa na fulani, utaolewa. Kama unataka utahama hapa. Bado ipo. Yani hatuwezi kusema jamii ina mambo mengi. Tuseme kama tena kanda ya Ziwa bado ile yani ile wanaiapply sana. Binti tu amemaliza form 4 ashakutana na mtu pale, unasema atakuoa. Utaka usitake utaolewa na unaolewa. Yeah.
Kanda ya Ziwa jamani. Sijasema, amesema naibu. Mimi sina usemi jamani, amesema naibu, naomba nilindwe. Naomba utuelezee hapo kwenye mtoto akiwa tumboni. Tunatakiwa tufanyaje ili tumtoe yule mtu sahihi ambaye tunamhitaji, kwa sababu nimesema hujui unamtoa nani baadaye, kwa sababu unaweza ukashangaa umebeba mimba na haukuibeba vizuri inavyotakiwa kama ambavyo utakavyotuelezea. Kumbe yule mtoto alikuwa anatakiwa kuwa rais mtarajiwa, alikuwa anatakiwa kuwa waziri, alikuwa anatakiwa kuwa mtu mkubwa, daktari bingwa, watu wakubwa. Hebu tuelezee, mtoto akiwa tumboni unatakiwa umlee kwa namna gani?
Mtoto akiwa tumboni, kwanza tu pale unavyojua kama baba na mama tayari huyu ni mjamzito, wote mnatakiwa mplay part kumlea yule mtoto, kwa sababu nyingine unakuta mwanamke mwingine amebebeshwa mimba, lakini tuseme kama katelekezwa, anakuwa yani moyo wake una huzuni, hata mtoto anakuja kuzaliwa hana furaha. Kwa hiyo yani masuala ya malezi ni maandalizi, unajua huyu ni mtu aina gani. Ndio maana unakuta mwingine unashauriwa hata unapokuwa mjamzito, kuna baadhi ya vyakula unaviacha, kuna baadhi ya vitu vingine unafanya, vingine hufanyi. Ni hayo ndio maandalizi ya mtoto kwamba mpaka atakapokuwa mkubwa kutoka, wote mnakuwa mmeplay part. Sasa unakuta wengine hata kwa sababu mtoto anasikia hata akiwa tumboni. Hizo ni issue za kiimani. Mtoto akiwa anasikia tangu akiwa tumboni. Sasa unakuta mama mwingine anafanya vitu ambavyo baadaye vinakuja vinamwasili. Mama huenda alikuwa anatumia kitu sana mpaka mtoto anakuja anazaliwa, yani anapenda hicho kitu kutokana na kilimwasili tangu akiwa tumboni. Kwa hiyo yani ni maandalizi pale tu mtu anapokuwa anajua kwamba ni mjamzito, aanze kujiandaa kuanzia hapo kwamba anatakiwa aishije, ale chakula gani, afuate na taratibu za matabibu wanavyosema hospitalini. Yeah.
Mtoto tayari ameshazaliwa, nani mwenye jukumu la kumlea yule mtoto, la kumpa malezi bora? Ni mtu mmoja tu kwenye familia? Kama ni mama ni mama, kama ni baba ni baba, kama ni dada wa kutusaidia shughuli za ndani ni dada, ama ni bibi ni bibi.
Hapana, mtoto anapozaliwa ni jukumu la baba na mama, kwa sababu hao ndio waliomtafuta huyo mtoto. Kwa hiyo familia nyingi tunaweza tukasema zimekuwa ziko bize, zinawachia wadada wa kazi. Ndio maana unakuta tabia zinakuwa tofauti. Huyu amelelewa familia nyingine tofauti kabisa na mienendo ya tabia ya hii familia. Sasa mtu anavyokuwa yuko pale na yeye anaanza kumfundisha vitu ambavyo anaona yeye ni sawa. Sasa unakuta ndio unakuta huyu mtoto mbona tabia fulani alafu na mzazi yuko tofauti na hizo tabia. Ni kutokana na nini? Yeye alizaliwa na mtoto anajifunza kutokana na mazingira, chochote anachokiona tangu anazaliwa. Kwa sababu unakuta wakati mwingine unakuta msichana msaidizi wa kazi za nyumbani, yeye ndo yani amekuwa kama mama wa yule binti. Kwa hiyo unakuta mtu ana adapt, yani anaiga yale mazingira na mienendo ya yule dada ndo kama mama. Mama anakuwa tena ndo kama hajazaa, yani ndio msaidizi. No, unakuta vitu vingi vinaendelea pale vinatokea. Huyu mbona yani tabia haziendani, ziko hivi, ni kwa sababu gani? Muda mwingi anajifunza kwa kile anachokiona na anajifunza kwa kile anachokihisi na yule mtu, kwa sababu ukikaa na mtu siku nyingi lazima mtafanana tu. Kwa hiyo na wazazi wengi wanakuwa wako bize kuachia, yani unapomwachia tu ujue kwamba mnamharibu, yani atakusahau tu, kwa sababu yeye ndo anamuogosha. Na mtoto ana sense kama mtu mzima, yani nao ana hisia. Mtu anayemkea ndo huyo uoga ni sawa na mtu mkubwa. Ukiona mtu yuko karibu lazima utampenda, na mtoto yuko hivyo hivyo, anayeona anamuogesha, anayeona labda anamsafisha kipindi nani hivyo. Kwa hiyo naona mbona huyu ananipenda, ananikea, yani upendo unahamia kwa yule mtu aliye karibu yake. Ananipa chakula nikiwa na njaa, nikilia ananinyamazisha, mama hayupo. Kwa hiyo unakuta mtoto yule ana tabia za yule, anaona ndio ziko sawa. Sasa katika zile tabia unakuta mwingine mtu anayekaa naye na yeye hana tabia nzuri, mtoto anapitia huko huko.
Ya, anachomaanisha dada Experience ni kwamba jukumu la kumlea mtoto ni jukumu la watu wote, baba, mama, wote lazima muwe hapo kushiriki katika kumlea mtoto. Mtoto halelewi na mtu mmoja, si ndio maana yake? Ya.
Chukue nafasi kwamba wana wajibu. Yaani baba ukienda rudi unajua kwamba nina mtoto nyumbani. Unakuta baba mwingine yani hajawahi hata siku moja kujua mwanangu anavaa kiatu namba ngapi, hajui. Hajui kwamba baba mwanangu leo, yani hajui chochote anachokipenda kwa sababu yeye anasema mimi sina kulipia ada, mimi natafuta ada, mimi sina tafuta chakula. Kwa hiyo unakuta hata ule upendo unapungua. Ndio maana unakuta hata kesi nyingi kwenye jamii tunazokutana nazo. Baba anaweza kaamka asubuhi akamwachia tu mama vizuri hela ya matumizi nini. Mama akienda sokoni, nimewanunulia, hawezi kusema baba yenu amewanunulia. Umeona? Nimewanunulia mimi. Sasa na mtoto anakuwa akijua kwamba mama ndo yuko, yeye mama ndo huwaga anatusaidia. Kumbe baba ndo anatafuta hela. Kwa hiyo baba wenyewe nao kama anajua na mtoto, nenda dukani, si una binti wa kike, mnunulie nguo mletee. Anajua baba ananitunza. Sasa wengi wanahisi madaftari mama ndo ananunuliaga. Kumbe mama mwenyewe anatoa hela kwa baba. Lakini aseme kama baba ndo ametoa hela. Mama amenunulia kila kitu mama. Sasa unakuta wazazi wengi na wazee wengi mpaka wanazeeka, wanaanza kusema hawa watoto wanapendelea. Sio kwamba wanapendelea. Tangu mwanzo ulimjengea mazingira gani? Hajawahi kusemea vizuri. Hata kama unafanya kila kitu. Lakini mama na baba yenu wakati mwingine anasingizia kwa sababu yenu hajaacha hela. Kumbe amemwachia na ameenda ameleta kitu.
Amepeleka kwenye vikoba.
Kwa hiyo na baba katika malezi wa take play, yani wachukue nafasi ili jamii tuweze kuibalance. Unakuta mtu ameegemea upande mmoja, sio kwamba lakini yalikuwa ni yale malezi alikosa wakati huo. Kwa hiyo anajikuta tu mama ananipenda kuliko baba. Kumbe wote walikuwa wanampenda. Lakini baba hakutaka kujionyesha, anasema yeye na play part ya kiume. Yeah.
Kwa baba tujitahidi jamani, sio lazima uwe na hela sana, lakini hata ka weekend ukipata time ya kukaa na watoto wako sio mbaya, sio mbaya, unajenga ukaribu na mtoto wako. Kuna aina ya kwanza ile uliisema ya mabavu. Unafikiri kuishi kwa sheria kwenye nyumba, sheria zinakuwepo, lakini kuna zile sheria yani kama vile ni command, kama mabavu ambao umeyasema kwamba TV yangu haiwashwi mpaka niwepo, ni taarifa ya habari tu tunasikiza humu ndani, nikitoka inazimwa, hakuna kula mpaka baba afike. It's okay, ni familia unakuta zina makubaliano, lakini kuna sheria zile ambazo yani mpaka mtoto mwenyewe akisikia baba anakuja anatamani aingie chini ya uvungu, akisikia mama anakuja hana amani, hasikii raha, hasikii furaha ya kuishi na mtoto. Unahisi kuishi kwa sheria hivyo ni kitu kizuri?
Na sheria kama hizo zina madhara makubwa sana kwenye jamii. Ndio nakuta watu wengi walioishi katika sheria waga hawana maamuzi sahihi. Yeah. Yaani watu wengi ambao wameishi kwa sheria hawana maamuzi sahihi hata tu maisha yao. Ndio maana unakuta mpaka ndoa nyingi za leo, kijana ni mkubwa ameoa, lakini yule kijana bado anasikiliza ushauri kutoka kwa nani? Mama amesema. Sasa hiyo imekuwa ndio migogoro mikubwa ya ndoa. Huyu kwa nini wewe umenioa alafu mpaka mama aseme? Ni kwa sababu gani? Tangu kijana anakuwa kila kitu yeye alikuwa, kwa sababu aina hiyo ya malezi hakuna kijana ambaye anaweza kuchukua maamuzi, yani chochote kile lazima apige simu, halo mama, nifanyeje hapa? Yani hana chochote kile. Sasa unakuta hiyo ndo mpaka leo mtu hajiamini, hajui nini anachokifanya. Ni mtu mzima, lakini kutokana na malezi yalimwasili. Kwanza ni mwoga, yani mpaka ni mtu mzima lakini ana hofu kwamba atapigwa. Yani ni mtu ana miaka kama 30 lakini bado akili yake haijatengemaa. Kwa sababu gani? Kutokana na yale malezi ambayo alilelewa.
Yeah, ni kwamba tuna sheria ya kwamba mtoto akivunja glasi ni kosa, baba akivunja glasi ni jambo tu la kawaida, mama akivunja glasi ni jambo la kawaida. Kumbe ni vitu tu ambavyo vinatokea vya bahati mbaya. Tunafanya watoto wanakuwa hawako comfortable, na pia nahisi saa nyingine tunawafanya watoto wanakuwa hawana ile yani maamuzi sahihi, na vitu vile ambavyo unakuta wanavipenda kwenye maisha yao wanashindwa kuvifanya.
Maamuzi sahihi hawezi kuvifanya.
Unakutana na baba anamwambia mtoto, mimi nachotaka ni wewe usome. Sawa, tunasoma, lakini mtoto anapenda mpira. Anapenda mpira. Sasa siwezi nikaendeleza kipaji changu cha mpira kwa sababu baba amesema.
Na hii imeharibu sana hii ya kusema nimesema. Unakuta mtoto labda katika kuchagua hizi combination, mtu angechagua akasome PCB, mama nimesema ukasome HKL kwa sababu mimi ni mwanasheria. Umeona? Hiyo imekuwa kiasi, unakuta kuna kijana mmoja alilazimishwa, yani alikuwa yeye ni wa kusoma asome HKL, baba amesema ukasome PCB. Kweli yule mtoto alitoka na zero form 4, na alikuwa na yani alikuwa na nani, anasema mimi nataka kusoma HKL, lakini mama nimesema sitaki kabisa kukuona una. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuta mtu mpaka hata ukubwani hawezi akiishi kile kitu kutokana na the way ambavyo amelelewa.
Nikumbusha mwalimu wangu wa physics sekondari.
Tulikuwa tukifeli anatutandika. Mr. Rama, hai kokote uliko. Anatuambia sitaki mtu ambaye anakuja kuniletea kusoma physics kwa sababu babake amemtuma. Yaani mambo ya kutumwa na mzazi, hata kile kauli naikumbuka mpaka leo. Unafikiri fimbo, speaking of fimbo, ni njia pekee ya kumlea mtoto?
Hapana, fimbo sio njia, na fimbo wakati mwingine ndio imetengeneza usugu na tunaoona watoto wengi wa mtaani. Na watoto wengi wa mtaani kuwafuatilia na kuwauliza vizuri, wanakwambia tulikuwa tunatandikwa sana. Yaani kila mtu tuseme ana historia yake. Kuna waliotelekezwa, lakini unakuta wengine ni adhabu za fimbo. Na hii kitu mimi fimbo sizikatai, fimbo ziwe za kiasi. Sasa unakuta fimbo zinakuwa yani too much tuseme, yani zimezidi kiwango. Anahisi kwamba kumwadhibu ndo kumsaidia. Unapompiga kila siku anakuwa sugu, hawezi kukusikiliza. Na asipokusikiliza ujue achague moja, kuwa sugu, kuwa jeuri, hapo mpige kila siku au aondoke nyumbani. Unaona? Fimbo sio kitu sahihi, na kuna njia tu mbadala ambazo unaweza kumsaidia mtoto mkaishi. Mtoto naye anapenda mazungumzo na kusikilizwa, lakini wazazi wengi wanaamini kwamba kumsikiliza mtoto ni kama au msaidii. Yaani unakuta mimi hamna, kwa nini? Yaani hana ile reason kwa nini umefanya hivi. Lakini kuna mwingine tu mtoto, hii umekosea, naomba tu, kwa nini umefanya hivi? Ujieleze. Yaani ukimpa kujieleza ni bora kumpa karatasi ajieleze kwa nini amefanya hivyo. Akuelezee nini amefanya yeye mwenyewe, atajutia. Lakini kuchukua fimbo kumtandika, nasi kama umemuonea. Na kingine, wazazi wasio wanapiga watoto kutokana na kosa alilofanya. Unakuta mzazi, mtoto kafanya kosa wiki iliyopita alimwacha, wiki ile alimwacha, anakuja vyote anamwadhibu hapo, unakuwa umemuonea. Mtoto anapokosea pale pale, chukua fimbo mwadhibu, kama unaamua kumwadhibu au mwambie. Usije ukamwambia kwamba nilikuangalia tu siku ile ulifanya kitu fulani nikakuacha, nilikuangalia.
Anakuwa ameshasahau.
No, yani anakosea na anamharibu sana kisaikolojia. Anakuwa yani yeye hawezi akaelewa kwa wakati huo, lakini anahisi kama kwamba alinionea. Kuna mtoto mmoja alikuwa ananisimulia, anasema mamangu alinionea sana, alinitandika kosa la mwaka juzi, ananipiga sasa hivi. Umeona?
Mama ana kinyongo.
Sasa yani ukishaishi kinyongo na maisha ya kinyongo ya staili hiyo, tayari mtoto unamwasili kisaikolojia. Mama yani kosa ile nilikuwa na no, mwambie hapo hapo, bwana umekosea. Utakiwa kwa nini? Yani umpe na wewe uwanda wa kusema kwamba hapa kweli. Lakini nilikuangalia tu, hapana, huwezi kumsaidia mtoto kwa staili hiyo.
Yeah. Kuna mstari kwenye Biblia nafikiri unasema mtoto usimnyime mapigo. Yeah.
Usimnyime mapigo.
Usimnyime mapigo eh. Kumchapa mtoto sio makosa, lakini awe amekosea.
Sio makosa, sio makosa kabisa. Amekosea na ajue basi amekosea.
Eh.
Yani wao unakuta kweli mwingine ni kweli amekosea, lakini unakuta sasa kile kipigo anachoshushiwa juzi ile, juzi ile, mwaka ule na kurudishia leo, lakini nilikuwa nakuangalia tu. Hatukatai mapigo ni mazuri, lakini ya wastani. Yeah.
Lakini hata hapo pia kwa kuongezea, kuna katabia fulani nafikiri kanakuwepo kwetu sisi wa mama sana eh? Mtoto baba akimshika mchape, wanasema tumbo la uzazi linacheza. Yaani eh? Lakini ukiwa mtoto anachapwa na wewe ukaingilia kati, hiyo ni nzuri kweli?
Hapo tutaangalia mahusiano yaliyoko kati ya mke na mume kwenye hiyo ndoa, kwa sababu unakuta mama, usiguse watoto wangu, naomba uniachie kabisa watoto wangu, nitawapiga mwenyewe. Zamani kidogo walikuwa na sisi mtoto ni wa kila mtu, ukikuta mtoto wa fulani mtandike, lakini saizi kila mtu mtoto wangu. Sasa hiyo inaingia mpaka kwenye ndoa, usinigusie mwanangu, nimesema naomba mwache mwanangu. Sasa hiyo inakuta wao wenyewe mke na mume wanaishije? Yani unaweza ukasema kwamba, lakini tunakuja kuangalia huyu mke na mume, usinigusie mwanangu. Yani ni tuseme sasa huyo mtoto yuko upande wa mama au ni upande wa baba, kwa sababu hapa tunaangalia mahusiano yaliyoko katika mke na huyo mume wanaishije humo ndani yeah.
Lakini wamama nafikiri tujifunze kitu kimoja. Kama mtoto amekosea na baba akaamua kushika nafasi ya kumtandika, hata mimi naumia, lakini inabidi nitafute tu mahali nijibanze, nitulie, ile shughuli iishe, then tutakuja tuzungumze kwamba baba, hapa ulikosea, hapa ulifanya vibaya. Ile ya kuingilia katikati unafanya kumzidi kumharibu yule mtoto, kwamba mama ananijenga.
Yeah, mtoto hawezi akasaidika kwa staili hiyo, kwa sababu yani ataona kwanza mimi nikifanyaga kosa mama ananitetea.
Ehe, yeah.
Yani wazazi wote Asiwepo kumuonea mtu. Unapokosea ambiwa, unapokosewa tandikwa kwa staili yake, yani isiwe ya kumuumiza sana, lakini adhabu kiasi kwa mtoto inamvusha mahali kuliko ile amefanya kosa kweli unaliona ni kosa, lakini naomba uniachie mwanangu, ni kosa kubwa. Yani wewe unaweza kasi unamsaidia, kumbe baadaye ni matatizo tu ambayo yanajitokeza.
Ah, okay. Unafikiri ni umri gani sahihi wa kwamba leo baba anasema mama au kababa, tutoke tukapate kofi, tukapate kinywaji kwa ajili ya mazungumzo ya mzazi na mtoto? Of course kwa sisi kwa miaka ya nyuma, sijui labda kama kwa familia chache, wengi wetu hatukuyapata yale. Wazazi walikuwa wako serious kidogo na maisha, lakini tulikuwa na tuko hapa, tulikuwa ni muda gani ambao ni sahihi au ni umri gani ambao ni sahihi wa kwamba mzazi sasa huu ni muda wa mazungumzo, no more kiboko, hakuna fimbo tena, mimi na wewe sasa tuzungumze kama watu wazima?
Umri tutasema pale tu mtoto atakapoanza kujitambua, kuanzia labda miaka 5 mingapi, mtoto anaelewa nini ya, hapo ndo tunaweza tukasema tunakaa na mtoto, tunatafuta mahali, kwa sababu kwanza hiyo ni kumbukumbu nzuri kwa mtoto, yani hawezi hata kukusahau, kwa sababu pale ndo akili inakuwa inajengwa. Hata kusahau hata siku moja, yaani atakusimulia tu mpaka akiwa mzima, mimi baba yangu alikuwa ananitoaga out. Yaani pale miaka 5 7, yani ni miaka ambayo mtoto anakuwa anajifunza vingi, anaona vingi, na hapo ndo unaona unakuta na usugu wa ukatili unaanziaga pale. Kalianza kukatiliwa akiwa na miaka 5, na kenyewe kanakuja yani kanakuwa too much kukatili watu Na katili familia yake.
Na yeye anakatili familia yake.
Lakini hapo yani ukimfunza yani hivyo ndo hapo ndo tunaona na watoto wanaanza kukalishwa chini, kuanza kupewa hadithi nini zinakaa kichwani. Hadithi za utotoni zinakaa kuliko za kuhadithiwa ukiwa mkubwa ya. Kwa hiyo unakuta umri huo wa miaka 5 7 hapo yani baba ana uwezo wa kukaa au mama kumchukua mtoto wakakaa mahali wakaongea, na hivyo vitu vinamsaidia yani kwamba hivi, yani unakuta mwingine hata akija kuwa hivi, babangu akija kujua haya, babangu anavyonipenda hivi, aje kusikia nimefanya matukio kama haya, sataumia kutokana na nini? Ulivyomlea, ulimtengenezea upendo, ulimwandaa mpaka akafika hapo. Yeah.
Una ushauri gani kwa familia zetu za siku hizi, especially sisi vijana ambao tunakuwa na tuna familia?
Mimi ni shauri kwamba habari ya malezi ni ndo tunaona mpaka leo ukatili, ulawiti, vitu vingi vinatokana ni sababu ya huyu mtu alilelewaje tangu mwanzo. Kwa hiyo jamii kama yani kama mtu ameamua kuwa baba, basi awe baba kweli kweli, na kama hawezi ni bora kaacha kuliko vitu ambavyo tunaona leo. Tunaona watoto wengi sana mtaani, lakini ukikuja kushangaa ni sababu ni nini? Sababu kubwa ni familia. Sababu kubwa ilitokea kwenye familia na malezi. Mtoto mpaka anaamua kukimbia nyumbani, na unakuta wengine amelelewa kwa kudekezwa sana, hakanywi, haambii chochote. Siku tu atakapomwadhibu ndo siku atakapokimbia nyumbani. Kwa hiyo hii masuala ya kumlea mtoto, yani iwe ni kuendelea unafundisha hiki, ziwe ni sala za asubuhi, yani tuseme. Na kingine ambacho nataka kushauri, kwa sababu sasa hizi tuko kwenye janga la huu ushoga na masuala ya ulawiti, familia nyingi zirudi kwenye nafasi zake, yani baba ajue kuishi na watoto wake, na hata hawa watoto wanaorudi mashuleni, hakikisha mama umewakagua, usiwaache. Yaani usimwachie tu dada ndo amuoshe, hapana. Wewe kirudi kaa naye, leo umejifunza nini? Hebu niambie, mweke karibu. Yaani hata kama umechoka, tenga tu muda, utakusaidia. Kwa sababu wengi wanakuja kushtuka, mwanangu kumbe alishaharibika siku nyingi, yeye ana nani? Yaani unaweza kahisi na kingine, unaweza kahisi kwamba mtoto hajui. Na wengine wagapendi sana, mimi mwanangu ni mstaarabu sana. Ongea naye. Yaani kila siku ongea naye. Jamani, usiruhusiwe kushikwa na mtu yoyote sehemu zako ambazo ni sehemu nyeti. Wamama wawe karibu. Yaani kwa sasa hivi mambo yanavyoenda, hizo hata hizo pesa unazozitafuta baadaye zinaweza zikawa ngumu, kwa sababu unatafuta kwa ajili ya nani? Mtoto kama wewe haeleweki. Kwa hiyo hata kama mtu hana muda, asitelekeze mtoto. Yaani huo wajibu wake kwamba mimi nilizani mama nishike katika nitaishi katika nafasi yangu. Mimi ni baba, niliishi katika nafasi wangu wa ubaba. Sasa unakuta mwingine yani yuko busy, ndio hatukatai, dunia inaenda hivyo, lakini mimi naishauri jamii kwa kuwa sisi tuna yani kwa sasa hivi ndo tumeshtuka kwamba haya mambo yapo, yalikuwepo tangu mwanzo. Sasa tukae katika nafasi zetu, tukae na familia zetu na watoto wetu, tuwafundishe kwamba sasa tumeamua kurudi kutoka tulivyokuwa. Hiyo itasaidia, na ukiwa karibu na mtoto atajua vingi. Yaani wengi unakuta anafanyia hivyo na hajawahi kuambiwa.
Anasema ninajulia wapi? Kwa hiyo wazazi waambie watoto wao, mimi ninachowashauri ni wawe karibu, wafundishe, wasiache. Yeah.
Asante sana Madam Experience kwa nafasi hii, na nashukuru pia kwa kurudi tena kwa ajili ya kutufundisha. Hopeful tutakuwa tumejifunza vitu vikubwa sana. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Naamini tutakuwa tumejifunza kitu kikubwa sana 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 sana. Topiki hii nilikuwa nimeitamani kwa muda mrefu kwa sababu wazazi wengi wa siku hizi tunajisahau. We adult inatupeleka, majukumu yanatupeleka. Hadi saa nyingine inaweza natamani nimuulize mamangu, wewe jamani, wewe ulifanyaje watoto wanne, mimi wawili tu wananipeleka mbio balaa. Lakini naamini kuna kitu tutakuwa tumejifunza na kuna kitu tutakuwa tumepata siku ya leo. Wazazi tupate muda wa kuzungumza na watoto, hata kama umerudi saa 3 za usiku, cheki madaftari ya mtoto. Weekend kaa na mtoto, zungumza, piga story na mtoto na msiende kijeshi jeshi. Ndio watu wangu, nashukuru sana kwa kutusikiliza, lakini kama kuna kitu kingine ambacho ungependa kujifunza kupitia channel yetu hii, comment hapo, sisi tunaifanyia kazi, tunakuletea. Asanteni sana, karibuni tena kwenye channel yetu Let's Talk.